Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Hivi ulishawahi kuona unajenga nyumba yako taratibu taratibu, unakaribia kuimalizia ili uhamie taratibu taratibu, ghafla anatokea mjamaa anaanza kuibomoa. Unajua kujenga unachukua muda mrefu, kubomolewa ni siku moja. Jambo hilo ndo kama linalotokea nchini Urusi na Ukraine. Urusi inabomoa, haibomoi nyumba. Urusi inabomoa viwanja vya ndege, inavisambaratisha viwanja vya ndege vya Ukraine. Ni vile viwanja vilivyoandaliwa kwa muda mrefu sana. Lengo la kuandaa viwanja hivyo ni kuhifadhi zile ndege matata sana kutoka Marekani, zile ndege matata sana zinazotolewa na washirika wa Ukraine wanaoitwa wanachama wa NATO. Hizo ndege zinaitwa F-16, kibongobongo tunasema ni F-16. Si unajua Ukraine karibu inapokea ndege hizo, kwa sababu muda wa kupokea ndege hizo umewadia, basi na viwanja navyo viko tayari tayari. Ni Nyumbani News Agency wanatuarifu kwamba Urusi imebomoa viwanja vya ndege kwa kutumia makombora matata sana. Viwanja vya ndege vya Ukraine vime rest in peace. Unaambiwa wametumia makombora. Nilicheka walivyokuwa wanajidai Warusi. Wanasema kwamba sisi tumetumia silaha za usahihi zaidi, ni silaha za masafa marefu za baharini, tukatumia na kombora la hypersonic la Kinzhal, na pia tukatumia ndege zisizokuwa na rubani, tukafanya shambulizi dhidi ya viwanja vya ndege vya Ukraine. Viwanja hivyo ni vile vinavyoandaliwa kuhifadhi ndege zitakazotolewa na NATO. Ndege hizo zinaitwa F-16, wakaweka kituo. Yaani unabomoa nyumba ya mwenzako alafu unajigamba unafurahi. Hii ndio dunia. Wanasema kwamba Urusi inadai kufanya mashambulio ya makombora katika viwanja vya ndege vya Ukraine, viwanja ambavyo ilisema viliteuliwa kuandaa ndege za kijeshi za Magharibi F-16. Urusi ilitumia silaha za usahihi za masafa marefu za baharini, ikatumia kombora la hypersonic la Kinzhal, ikatumia drones katika shambulizi hilo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Wanasema kwamba malengo yote yaliyowekwa yalifikiwa, wizara iliongeza bila kutaja idadi ya viwanja vya ndege vilivyoshambuliwa. Huenda mashambulio hayo ni sehemu ya jaribio la Moscow la kubomoa miundombinu ya Kiev, huku jeshi lake la wanahewa likijiandaa kupokea kundi lake la kwanza la F-16. Kundi hilo lilitumwa na washirika wake wa Magharibi. Ni vyanzo vya kijeshi. Vyanzo vya kijeshi vimependekeza ndege hiyo iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu inaweza kuwa mikononi mwa Waukraini mwishoni mwa mwezi Juni au Julai. Na hii inafuatana na picha za Juni 2022, picha ambazo zilionekana kuonyesha meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi ikirusha makombora ya kusafiri ya Kalibr kwenye viwanja vya ndege, ikijumuisha Vasilkov karibu na Kiev, kituo kikuu cha anga ambacho kinaweza kukabidhiwa kuandaa F-16s. Ndo hivyo. Yaani ulivyosikia ndo hivyo. Ndege zinakaribia kufika, viwanja vinaanza kubomolewa, Bwana MIZOZO leo sitaki kuwa na maneno mengi. Kama hujaelewa basi we uandika komenti yako hapo nije nieleze zaidi. Tuendelee na MIZOZO. Leo ni MIZOZO mifupi mifupi tu. Mimi mwenyewe leo nimekuwa mfupi.